Mtu mpaka umekuja kufanya maisha sehemu hii hapa, maana yake wewe umeshaona kwamba hii sehemu inakufaa na unaweza ukaishi vizuri. Je, ni kwa nini? Tunataka tujue kiundani zaidi.
Ni sawa, panaonekana papo vizuri sana hapa Tunduma, nimepapenda. Na kitu kingine pana hela.
Okay, ni kweli hapa Tunduma pana hela. Mkazi wa Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, unaweza ukapata fursa hii ya kuja kufanya biashara huku, kwa sababu leo tumeona tukae na vijana wenzetu tuweze kujadili. Je, ni changamoto gani ambayo unaipata ukikaa Tunduma? Niseme ni changamoto gani bwana Jux?
Bwana, mfano kama changamoto unayopata kidogo, kwa sababu moja kwa moja naenda direct, elimu yangu ni darasa la 7 na lugha tofauti. Nilipofika kwanza hapa niliweza kupata shida kwa sababu ya lugha, sababu hapa tumia Kiingereza na lugha ya Zambia ambayo ni Kiwemba kwa masuala ya biashara. Kidogo mwanzoni nilipa shida, lakini kwa sasa nakwenda nao sawa, kwa sababu kuna lugha nafahamu kwa sababu ya biashara zangu ninazofanya.
Okay. Je, kwa Masai lugha hazikusumbui kwa sababu wewe umetuambia unavuka Zambia, unakuwa Tanzania. Je, hawakusumbui kwa lugha?
Anasumbua kwa kweli. Anasumbua kwa kweli. Hiyo sitoi uongo. Ananisumbua lakini naenda naye hivyo hivyo. Hivyo hivyo tunafanya hivyo, Mungu anasaidia. Kwa hiyo na hivyo hivyo pilika pilika hivyo tunazunguka zunguka hivyo bila tu tupate mia zetu basi imekwisha.
Okay. Na vipi kuhusu biashara zako unavyoona watu wamezipokeaje kwa hapa Tunduma?
Wanaelewa kweli, wanaelewa kweli, lakini changamoto ndio hivyo, yani mazingira bado sijazoea kwa sababu nimekuja juzi juzi, tuna mwezi mmoja. Yani hapa naendelea lakini bado na moyo. Nimezunguka Dar es Salaam nikaamua kuja huku Tunduma, kwa hiyo bado na moyo wa kuzunguka, sijakata tamaa. Biashara yangu ndogo ndogo hivyo nazunguka nayo ya watu wa Zambia na huku Tanzania na watu mbalimbali Kongo wapi Tanzania hii bado naendelea nayo.
Okay.
Boss.
Okay. Ningependa nijue bwana dada huku mwishoni unaitwa nani?
Naitwa Messi.
Messi, kwa nini umeona uje ufanye biashara zako Tunduma na sio sehemu nyingine?
Ndio nimejua hapa pana biashara kuliko kwingine.
Okay. Kwa biashara zako umeonaje kwa lugha? Wengine wameelezea changamoto za lugha, wameelezea changamoto, yani wameelezea faida na changamoto zake. Je, wewe changamoto yako kwa hapa Tunduma umekutana na changamoto gani?
Hamna.
Okay, kwa kweli umepapenda Tunduma na una enjoy?
Kweli.
Okay. Ningependa kurudi kwa Bwana Jux. Bwana Jux, ungependa kutuelezea changamoto ipi nyingine ambayo inaweza kutupata sisi kama vijana kwenye utafutaji? Kwa sababu nimeona wengine wako Tunduma, tunasema maisha ni mazuri, lakini wengine wanakuwa ni vibaka, wengine wanakuwa ni wezi. Kwa nini mambo yote kama hayo yanakuwa yanatokea kwenye huu mji?
Huu mji bwana kwa sasa uko salama kulingana na jeshi la polisi inafanya kazi vizuri. Wanatenda haki zao na sasa hivi usumbufu kama zamani hamna. Naishukuru jeshi la polisi la mkoa wa Songwe linafanya kazi zao vizuri. Pamoja na mkuu wa kituo cha polisi Tunduma, naye nampongeza kwa kazi nzuri ambayo anaweza kuifanya usiku na mchana, kufanya vijana wanaishi kwa amani na kazi inaenda kwa usalama.
Okay, tunashukuru sana. Sisi ni Alama Media, tulikuwa na vijana wetu hapa, tukiwa na Bwana Jux, Bwana Masai, tukiwa na dada yetu hapa na dada yetu mwingine hapa, tulikuwa tukijadili maisha kwa sababu tumeona changamoto ya maisha Tunduma, vijana wanatuambia kwamba ni lugha, na wengine kwa nini wanatoka mbali kuja kufanya biashara huku na kuishi maeneo haya ni kwa sababu kwetu huku maisha ni hali ya chini sana, kiasi cha kwamba Masai, nikuulize wewe, kwa siku huwa unakula shilingi ngapi?
Mimi naweza nikakula hata 5,000, 4,000, 15,000, sawa tu nashukuru.
Mpaka siku inaisha. Okay, kumbe maisha ni bei rahisi. Okay, kwa Dar umesema umeishi Dar. Dar ulikuwa unatumia shilingi ngapi mpaka siku inaisha?
Naweza ni hivyo hivyo, lakini nimekataa Dar tu kwamba ngoja nibadilishe mazingira, kwa sababu kila binadamu lazima abadilishe mazingira. Kwa hiyo nimeishi Dar sana, yani najua Dar kutoka utoto, kutoka 2009 mpaka na 11 mpaka na sasa nilikuwa ninaishi Dar, lakini nimeamua kuja.